Je, umewahi kujiuliza ni wapi utapata picha kali zenye location kali? Au umewahi kuwaza ni wapi utaweza kupata video kali zenye quality nzuri na zenye kiwango cha hali ya juu? Hutaki kujiuliza wala kupata tabu. Waone UVP, yani Uvinza Video Production, kwa huduma nzuri zenye kiwango cha hali ya juu. Wanatoa huduma zifuatazo: shooting za harusi na sherehe za aina zote, shooting za kwaya, mziki, kaswida na kadhalika, picha za location, shooting za maigizo, huduma ya kuedit video na kufanya color correction kwa video zilizoshutiwa sehemu nyingine. Tuna vifaa vya kisasa na vyenye kiwango cha hali ya juu vyenye kuifanya kazi yako ionekane bora na ya kisasa, kwani tuna wataalamu wenye uzoefu na kazi hizo. Pia tunatoa huduma za kutoa picha, photocopy, printing, scanning, lamination, typing, passport size, internet cafe na kadi aina zote. Tunapatikana barabara ya Kasulu, mkabala na stendi, jengo la Masiga. Tunatoa huduma kwa gharama nafuu sana. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba zifuatazo: 0678 53 90 70 au 0752 97 10 23. Nyote mnakaribishwa.
Mke wangu, nimeshakuomba msamaha kuanzia ndani.
Unaniombaje msamaha mimi na wakati umeshaniua?
Lakini utambue mke wangu. Sawa, nimekuomba radhi kuanzia ndani. Nisamehe mke wangu.
Siwezi nikakusamee, huwezi kuniua mimi wewe.
Mke wangu, kosa gani?
Unaniuaje?
Kosa gani lisilosameheka? Kosa gani lisilosameheka? Mke wangu, nimeshakuomba radhi kuanzia ndani. Naomba unisamehe mke wangu. Naomba unisamehe mke wangu. Ni bahati mbaya, haikuwa kusudio langu mke wangu.
Siwezi nikakusamee.
Naomba unisamehe. Niko chini ya miguu yako.
Siwezi ni sasa nitakachokifanya kwanza usinifuatilie. Nataka nipite hadi na baba yako. Wewe umeamua kuniua mimi?
Mke wangu, kosa gani lisilosameheka mke wangu?
Umeamua kuniua mimi?
Naomba unisamehe.
Umeamua kuniua mimi wewe. Sasa kwa hiyo yoyote utakaye nikutanaye, yani sifi peke yangu.
Nisamehe mke wangu. Naomba unisamehe.
Sijui umenielewa mpaka hapo?
Naomba unisamehe.
Nisisikie unaongea, nataka nipite hadi na baba yako.
Mjinga wangu.
Yaani huyu Asha sijui ameenda wapi mpaka sasa hivi. Sijui kama usiku umeingia. Wewe Asha! Asha!
Abe mama.
Hebu njoo hapa. Michezo tu, unacheza cheza ovyo. Ulikuwepo wapi?
Hapo nyuma kucheza na marafiki zangu.
Wewe haujui kama shule ndio kufunguliwa, unacheza sana eh?
Hapana.
Haujui kama shule inafunguliwa?
Sina somaga usiku mama.
Kanue mkaa shilingi 500 hapo jirani.
Maana nunua madaftari na bigiji.
Ah, wewe nenda tu kanue hivyo nilivyokuagiza mimi.
Aya mama.
Kanue mkaa. Ah, maskini mwanangu. Namwacha hivi hivi kwa magonjwa. Lakini kwa kitendo alichonifanyia huyu bwana tamnyoosha.
Mambo.
Ah, poa. Vipi shem?
Safi kwema.
Mzima?
Mzima, habari za siku?
Ah, nzuri.
Kweli.
Ndio.
Haya, mimi ngoja niwachie na mwenzie.
Ah.
Niambie.
Okay. Twende pale tukakae. Wewe mtoto wewe. Tutamaliza. Wewe
Mungu wangu, Mungu wangu, nataka nianguke.
Ah, hawezi kuanguka bwana. Tulia.
Niambie.
Ah, fresh. Nipe
Uko kimya.
Ndio bibi. Za siku.
Nzuri. Mimi siku zote mimi hata sikuoni.
Ungejua kama ya jinsi gani ninavyokufikiria wewe.
Kwa kweli.
Kweli?
Sawa, nashukuru. Leo wapi?
Leo bwana. Mimi nitaonana.
Yaani nimevyokumisi.
Wacha wewe.
Ehe.
Mimi nimekumiss kishenzi toka ile siku.
Ningoje hapo hapo nakuja sasa hivi yani. Huyu Amina huyu mbona haliziki? Kashatafuta mwanaume mwingine. Ila udogo udogo tamtafuta popote pale. Siwezi kukubali.
Poa basi.
Mimi naondoka, naenda kujiandaa baadaye.
Ah, kajiandae bwana. Alikusubiria sasa. Wewe. Mtoto huyu. Mashallah, Mwenyezi Mungu amjalie. Maisha bila pesa hawezi kuwezekana kabisa.
Ah, hatari. Ah, mwanangu. Afu yule jamaa yangu leo yuko tize, mtu ndo kamcheki yule mshikaji.
Ah, ngoja twende bwana.
Ah, boy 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 boy.
Ah.
Ni aje mwanangu?
Nakwaje?
Fresh kama kawa.
Ah, huko na wewe snitch.
Ah, snitch kivipi mwanangu?
Wewe snitch mwanangu, afu taarifa zako zishazagaa mtaani pote yani.
Sasa sio tunasotana hivi yani tunaumizana hapa.
Snitch.
So tunaumizana, mimi nakwambia ukweli, mimi namwambia ukweli ndugu yako.
Da, mwanangu, snitch kivipi tena? Mbona huyu boy tuko naye kitaa fresh tu?
Wewe snitch mwanangu.
Snitch kivipi?
Wewe snitch mwanangu. Wewe unachokifanya na maana ukijui.
Kwani ni snitch kivipi bro?
Hujui unachokifanya? Eti unayofanya mtaani hajulikani.
Achia bana aishi.
Eti.
Oya, oya, oya. Oh, mwanangu, mwanangu vipi tena mwanangu?
Niache, niache, niache.
Vipi? Acha mwanangu tulia. Kwani vipi mwanangu?
Uone filmu yaogopa mazoezi yako.
Mniacheni mtengeneze huyo. Wewe unafikiri anafanya huyu mtaani anapendeza, kila mtu anamsema yeye.
Tulia, tulia. Tulia basi na wewe, tulia. Tulia bwana.
Simuogopi.
Wewe tulia kwanza.
Subiri ni.
Tulia basi, tulia.
Niachie nikatengeneze akani.
Mwanangu, tulieni basi, tulia.
Unafikiri mimi namuogopa huyu?
Tulia, tulia basi, tulia. Chuma kwanza chini, chuma chini. Chuma chini. Tulieni basi.
Simuogopi.
Tulieni basi, unacheki watu ushaanza kujaza watu babu. Mbona unafanya mambo ya kitoto? Tulieni hapo basi.
Kwanza mwenyewe ujue.
Kaanza mwenyewe ndio, sasa tulia basi tumemalize ile tatizo. Tulieni nyie. Ngoja ngoja ngoja. Tulia kwanza.
Wewe sio unakuja kufanya tizi.
Nyie ni familia wadau. Tuondoke kwanza, shika kusanya vitu vyako basi tuondoke. Wanachukua vitu vyako basi tuondoke nyumbani twende tukamalize hili swala. Mbona unagombana wakati ni familia babu?
Zipigwe. Zipigwe hizo.
Yaani mnatia aibu familia.
Zipigwe hizo. Zipigwe. Zipigwe. Zipigwe.
Ah, mambo mengine kumaliza. Sio mnakaa mnagombana gombana tatizo yenyewe dogo hili. Mambo mengine kaa hapo tuamalize. Ah, mambo mengine sio ya kugombana gombana, mambo mengine ya kumaliza tu babu.
Unajua kuna mambo mengine yanakulazimisha nani ufanye vurugu.
Kwani chanzo ni nini kilichosababisha mgombane?
Yaani sikiliza nikwambie, wewe ndio ulianza kumwambia jamaa snitch snitch. Inatakiwa ndio uzungumze sasa.
Chanzo ni nini?
Huyu mwenyewe anafahamu bana. Kwani afahamu?
Hapana.
Hapana, inatakiwa mtuelezee jinsi ilivyokuwa ili tufahamu tunaanzia wapi kulitatua hili swala.
Chanzo anakijua bana, huyu anatembea na demu wangu. Kwa nini anatembea na demu wangu?
Dem gani?
Dem gani sasa huyu?
Amina jumuiya.
Ah.
Amina wa jumuiya wewe naye?
Ndio, inaniumiza mimi, yule ni demu wangu yule.
Kwa hapo umefika sana. Yaani jamaa, mbona umepotea mshikaji wangu?
Nishafika ndio. Yaani yule demu nampenda, yaani nampenda sana yani Amina, nampenda sana yani. Haiwezekani eti nakuja kutana nakuja kujua eti anatembea na huyu fala huyu.
Sasa usikize nakwambia, yule mtoto wa Amina yule wa kwanza yule. Yule Asha, yule ni mtoto wangu mimi.
Ah, na wewe tena.
Sasa sikilizeni niwaambie kwa taarifa yenu. Yoyote yule aliyopita na yule mwanamke kaisha waka muda mrefu.
Hi. Hi.
Ndio.
Imelala hesabu tumepata ngapi?
Jamani, hodi.
Karibu shoga.
Habari ya saizi?
Safi.
Shoga wangu.
Be.
Una habari mama?
Nizitoe wapi?
Wakati napita zangu mitaa kule, si nikakuta wale mashemeji uliowajaza wako wanadundana. Nimemkuta Kisaboi, nimemkuta Baraka na yule mwingine wa mtaa wa pili kule. Yaani wewe jipange tuna ulivyowajaza mwaka huu.
Watajijua wenyewe shoga yangu.
Shoga yangu, mimi naondoka zangu. Yangu yalikuwa ni haya.
Aya shoga yangu, nashukuru kwa kuniambia. Haya. Ni hatari. Watajijua wenyewe kwani nimewaita.
Mwanangu, wawe ache hivyo hivyo, waachie wenyewe, watayamaliza wenyewe.
Wademu mwenyewe si ndio huyo hapa.
Afadhali tumepokutana.
Shida.
Shida.
Ah, huyu muuaji huyu. Tena mbaya zaidi unatuchanganya si marafiki wote, eh? Tunajuana wote marafiki, unatuchanganya wote. Huyu muuaji, huyu muuaji huyu.
Huyu ni muuaji.
Da. Huyu ndiye muuaji. Umeona?
Yaani hata sitaki hata kukuona.
Utatakaje sasa kumuona mtu wa namna hii? Yaani anatuua hivi hivi yani, eh?
Oh. Vipi?
Ah, fresh.
Oh, anakuaje?
Poa, vipi?
Mbona kama analia huyu na kaka kinyonge inakuaje hapa? Mbona sielewi.
Huyu ni muuaji.
Mbona sielewi? Wewe unasema huyu muuaji, huyu muuaji. Hebu niambie anaua kwa staili gani labda?
Yaani ipo hivi sawa? Huyu rafiki yangu mimi, umeona? Tumekuja kujikuta wote tunatembea tunashare dem mmoja ambaye ni huyu hapa. Umeona?
Ah, sasa. Hongera sana. Labda niwaambie ukweli. Huyu mimi ni mke wangu. Sio kila mnachokiona kwenye macho yenu mkazani dhahabu. Mimi na huyu tumeshaathirika muda mrefu sana. Huyu ni mke wangu mimi. Na nilikuwa najua kila mnachokifanya isipokuwa tu nilikuwa nawaacha tu, maana sifanye ni mashababi ili tufie katika kaburi moja. Safi sana mke wangu. Tuondoke na kuondoka.
Wauaji nyinyi.
Kuku wewe.
Zetu mwanangu, hata hii safari ishakuwa mbaya, inabidi turudi zetu.
Sawa.
Jana ulikuwa upo wapi? Mbona nimekutafuta sana na kupigia simu yako haipatikani.
Ni mbona nipo.
Kweli.
Kweli.
Maana nimekupigia sana hupatikani.
Yaani mdada huyu ataua wengi huyu.
Yaani unajua nikioga na wewe asina ujanja kabisa.
Kweli.
Haki ya Mungu. Sijui ulinipa nini.
Mapenzi tu.
Mapenzi wangu. Kama ni mapenzi Imeisha kabisa, sio siri.
Umeishaje sasa na wewe? Mbona unanichanganya?
Sio kukuchanganya. Si unajua mwenyewe unachokifanyaga. Eh? Wewe unakifahamu.